Kabisa. Nafahamika kama Ojwang Mariam, naye mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Macrin Achieng. Ungana nasi tupate kuendelea na mizizi ya habari. Mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 KCPE na daraja la 6 KPSEA imeanza rasmi hii leo katika shule zote za msingi nchini. Viongozi na maafisa wa elimu katika kaunti tofauti tofauti wameahidi usalama wa mitihani katika siku zilizoratibiwa mitihani hii kufanyika.
Be erased.
Jumla ya wanafunzi milioni 2.5 wa shule za msingi wanatarajiwa kukalia mitihani ya kitaifa ya KCPE na KPSEA iliyoanza rasmi hii leo tarehe 28 Novemba mwaka 2022. Kati ya jumla hii wanafunzi milioni 1,244,188 ni wa KCPE na wanafunzi milioni 1,287,597 watafanya mtihani wa daraja la sita KPSEA. Serikali hata hivyo imeahidi kuhakikisha mitihani inafanywa bila vikwazo vyovyote, kuanzia utunzaji sahihi wa karatasi za mitihani. Katika kaunti ya Kirinyaga mitihani ilianza bila bugdha yoyote, ila mwanafunzi mmoja atafanyia mtihani wake hospitalini baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani na mwingine atafanyia mtihani wake akiwa jela.
Weza kufungua container mwendo wa saa 12 kamili asubuhi, na hata polipoingia mlipata all the center managers all were present, umeona security officers wote wamekuwa present. Kwa hivyo twashukuru Mungu kwamba tumeweza kuanza kwa utaratibu kulingana na mujibu wa ule mwongozo wa kwamba container ifunguliwe saa 12 leo asubuhi.
Katika kaunti ya Murang'a, waziri wa maji na usafi Alice Wahome aliongoza ufunguzi wa shehena ya karatasi za mitihani, akiwataka wasimamizi wote katika vituo mbalimbali kaunti hiyo kuhakikisha kuwa muda wa mitihani haukatizwi na makosa yoyote yanayoweza kusababisha kufutwa kwa matokeo ya mitihani.
The exercise must be conducted with the highest integrity possible so that we avoid any interference with the examination. The students have come a long way, they have worked very hard, and I want to wish them all the best, but also remind them that they must not fall into temptation.
Vilevile katika kaunti ya Homa Bay mitihani ilianza vizuri, kamishna wa kaunti ya Homa Bay Moses Lilan akisema kuwa mipango yote imewekwa ili kuhakikisha kuwa mitihani ya kitaifa inafanywa katika mazingira salama na ya amani. Jumla ya watahiniwa 37,868 katika shule za kiserikali wanafanya mtihani wa kitaifa wa KCPE na 73 katika shule za kibinafsi kaunti ya Homa Bay.
We have the county director here for TSC. We have the county director here for education. And ours is to make sure that everything is going on as smoothly as possible. Being day one, there have been few cobwebs here and there, but everything is going to be in place, and that is what we want to see, that at the end of the day, we have credible exams being done.
Katika kaunti ya Kisii mitihani ya kitaifa ya darasa la 8 na daraja la 6 ilianza chini ya kile kinachoaminika kuwa ni mikakati mipya katika usimamizi wao.
For the KPSEA examinations, we have a total of 1,213 centers that have been registered to conduct these examinations, with the total candidates of 39,584.
Mtihani wa kitaifa wa KCSE pia umeanza hii leo, karatasi la sayansi ya nyumbani ikianza. Caroline Kimwele, KUTV.